Meneja wa timu ya taifa
Harubu
Nadili Ali Harubu Upapa Cannavaro.
Cannavaro.
Mchezaji kabisa.
Na mpaka ishu yake kuondoka kwenye unahodha timu ya taifa wakati ule na Mkwasa ilikuwa ishu kidogo. Sasa usingetarajia hawa waione national team inasafiri ikiwa vile ilivyosafiri. Ndio nikarudi kwamba tarajia kwa usio tarajia. Hawa wote hawa ni national team players wa zamani, walikuwa wanasafiri, wanaona namna timu zinavyosafiri na zinavyopaswa kuwa.
Tarajia.
Sasa leo inakuwaje hawa ni sehemu ya national team na national team inasafiri namna hii? Jamani, mimi nimeenda kuangalia, nimeona video moja.
Mhm.
Uniform pale iliyowezekana ni watu wana tracksuit, wana t-shirt ya ndani, alafu na wana ile koti la juu, alafu na suruali ile tracksuit imetimia.
Mm. Ehe. Ndio.
Lakini kutoka hapo kila mtu amevaa kiatu chake. Huyu amevaa Nike, huyu sio amevaa sio Adidas, huyu sio raba mtoni yake kapita Kariakoo naye kaikuta, itanifaa kavaa. Lakini tunaenda mbali. Kuna mmoja nimemwona na begi jekundu, wengine watatu wamebeba meusi, kuna mmoja ana kijivu, mwingine yani amevaa mgongoni.
La njano. Insurance mayai.
Achilia mbali vile, sio siku hizi unajua wachezaji ni very fashionable. Kuna vitu vidogo vidogo wanavibeba, kuna
Eh. Eh.
Vikoba vyao vile.
vidogo vidogo vile kushika mkononi.
Eh. Eh.
Unavijua vile, achana na vile.
Vile.
Unaelewa? Yaani ili begi amelivaa kabisa, yani anakwenda nao safari, alafu kuna vitu kaweka, na begi lingine anaburuza chini.
Eh. Eh.
Ehe.
Anakwenda nao.
Mm.
Ukienda unaenda juu kwa sababu ya fashion ya wachezaji.
Mm. Mm.
Nimeona mtu mmoja kavaa kofia yake ni Mercedes Benz, mwingine na kofia yake imeandikwa LA, ni Los Angeles, eh?
Ehe.
Eh.
Kuna mwingine imeandikwa kabisa Los Angeles.
L.
Kuna
Ehe.
Eh.
mwingine haina hata chata, kofia yake nzuri tu.
Yaani wako fresh yani.
Ehe.
Ya, hakuna shida kwa sababu vitu vyote ni smart ukiviangalia.
Ndio.
Mm.
Unaelewa?
Eh.
Lakini vinapunguza uniformity.
Yaani kuna kitu haipo sawa yani.
Yani na unajua kwenye vitu vidogo vidogo ndio vikubwa. Wanashindwa kuconcentrate kwenye details hivi vitu vidogo vidogo. Na hii inaondoa ile test ya timu yenyewe, ile sense ya kwamba kuna timu hapa, kwa sababu timu inaanzia kwenye hivi vitu vidogo vidogo, uniformity.
Umaridadi, eh.
Yes, unasema, umeniambia neno moja ambalo marehemu mama yangu pia alikuwa anapenda kulitumia, umaridadi uficha umasikini.
Mm.
Ukiwa maridadi, sasa yule jamaa alikuwa anazungumza, basi Kazumari, kweli basi ndio mmefungwa nini, basi hata kama timu kuwa tu na
Mm.
Na hasira.
uniform mnasafiri, mnaonekana kwamba hii timu ya taifa imefika, hiyo nao mnashindwa.
Eh. Eh.
Ah,
Yeah? Kwamba basi
Darasani.
darasani kweli we majibu kwenye mtihani huna, basi hata mwandiko mzuri pia unakushinda. Uandika vizuri tunako. Ukaandika pia.
Unajua Jemedari, umezungumza ishu nzuri sana, lakini mi nafikiri makosa yanaanzia kwenye klabu. Jaribu kuangalia timu zetu kubwa, wachezaji wanapokuwa wanashuka kwenye yale mabasi yao, jinsi ambavyo walivovaa, ndio utagundua kwamba kuna kuambukizana kutoka kwenye klabu kuja kwenye timu ya taifa. Mimi kiukweli naipenda Arsenal na Manchester siipendi, lakini naipenda kwenye kitu hiki.
Kimoja.
kimoja.
E bwana, wachezaji wa Manchester United ukiwaona jinsi ambavyo wakiwa wanashuka kwenye gari, yani unatamani wako uniform kwa kila kitu juu mpaka chini. Lakini njoo hapa kwa wachezaji, mimi nilikuwa naona timu ya Simba siku ikiwa inashuka, unamwona huyu kavaa sendo afu kuna visoksi, huyu kavaa sendo hakuna socks, huyu kavaa raba, huyu yani hawako uniform chini.
Eh.
Ndio maana Musa, mimi nimekuambia kwa sababu gani? Unajua hiyo ni team, ni club.
Mhm.
Kwenye kitaasisi, taasisi kubwa kabisa kati ya club na TFF ni TFF.
Mm.
Mm.
Kwa timu yenye hadhi kubwa kabisa ya kuichezea watu wanaomba kwamba mtu anaota achezee ni national team.
Mm.
Sio? Na ndio maana Simba wamecheza quarter final tatu hapa.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Kwenye zile quarter final hakuna international game unaenda pale Simba na wimbo wa taifa.
Mm. Mm.
Nationalities ziko tofauti. Kuna watu
Mm.
Ndio.
mchanganyiko mchanganyiko.
Mm.
Hii ukienda hata mkifunga goli 10,
Mm.
Lazima wimbo wa taifa.
mkienda kutazamia marejeo mnaimba wimbo wa taifa.
Mm.
Ndio.
Serious.
Mm.
Ni serious.
Unanielewa?
Mm.
Sawa. Hata sisi wakati tunacheza kulikuwa na wakati hujawahi kuitwa national team, watu wasema hujaita kuimba wimbo wa taifa.
Kweli.
Yaani akisema hivi maana anakuambia
Mm.
We bado.
hujawahi kuitwa national team wewe bado.
Mm.
Mm.
Ushanielewa?
Ndio.
Sasa that na watu walioko, ndio maana nimetaja kwamba nikasema tarajia kwa usiotarajia.
Mm. Mm.
Ushanielewa? Kwamba Watu walioko pale wamewahi kuimbiwa national team, wamewahi mimi na wao kulalamika kwa pamoja, au na timu ya taifa ukienda bwana, unavyokuwa unakosa hiki, unakosa hiki, inakuwaje hivi?
Ndio.
Na kama vitu hivi vipo, halafu wewe Musa unasema kwamba vipo, hicho unachokisema wewe, hilo ni tatizo la mtu anaitwa meneja wa timu.
Mm.
Hilo ndo tatizo lake.
Mm.
Kwa sababu kama
Okay.
Ah, team manager eh?
vipo, yes, kama vipo na wewe upo na usimamii, watu wakafanya, we why are you there? Kazi yako nini? Kama vitu hivi vipo, kama national team imekuwa served na kofia labda zote, si watu hao ni fashionable, inakuja kofia labda imeandikwa TFF au ina
Mm.
Ndio.
bendera ya taifa.
Ya Tanzania eh.
As long as tunasafiri na wewe ni mchezaji wa national team na sisi tumetoa sendozi zetu, wewe unaziona mbaya, una zako nzuri ulinunua sijui Marekani mlivyokwenda kwenye tour na timu yako, keep that aside, vaa sendozi yetu, vaa kofia yetu. Kama unataka kuvaa kofia, vaa hii, kwa sababu hapa tuko as a team uniform.
Mm.
Sasa kama meneja huwezi kusimamia hilo, why are you there?
Unawakilisha taifa.
Kazi yako nini? Maana yake hivi ni vitu vidogo ambavyo wewe unavishindwa.
Mm.
Kama just in case hivi vitu vipo na watu hawakuvisimamia kuhakikisha players wanafanya, maana yake wewe kazi yako pale ngumu. Lakini kama tu ni kwamba mimi navyojua national team ina supplier wake wa kits, si ndio?
Ndio.
Kwa taasisi kama TFF walitangaza tenda, watu wakaomba, bidders wakawa wengi, tukampata tenda la wetu mmoja, lakini tunamwambia tunataka nini. Ndio maana leo unaona kina Fred Vunjabei, kina GSM analeta kofia, analeta sijui mzula, analeta kila kitu, kila kitu analeta.
Ndio.
Najua wachezaji, these guys are fashionable, anaweza kutaka cap. Ukitaka cap, tunasema hivi vitu vyote tunavitaka Simba wavipate. Hivi vitu vyote tunataka Yanga wavipate.
Ndio.
Yanga wana advertise, kila mtu unaona anavaa kofia ina Yanga Africa huko. Yaani wachezaji wakitaka kuvaa basi vaeni hizi kofia zipo. Tunaposafiri kama timu, ukiwa kwenye matembezi yako ya binafsi, vaa Mercedes Benz.
Okay. Kazumari, umesema umemaliza. Sidhani kama kuna kitu hujakiweka bayana. Umemaliza kabisa.
Eh.
Wala tusitumie nguvu nyingi, umeongea kitu kizito sana. Kwa kweli ni
Mno.
Kwa hiyo
mama alikuwa anachomeka kitu kizuri sana. Wale mnawakilisha nchi.
nchi,
Kumbuka mnakabidhiwa bendera.
Unawakilisha nchi.
Mm.
Ndio.
Ni kitu kikubwa.
Ndio.
no matter mmefungwa, si mmefanyaje, mmefanya nini, nyinyi bado mna represent nchi. Na mimi kwa viongozi wenzangu ni kwamba these are small boys hao wanaocheza national team, bado small. Ukiona mtu anacheza mpira bado huyo kijana mdogo anahitaji usimamizi mpaka atakapostaafu. Anahitaji usimamizi, yani bwana, hicho acha fanya hiki, hicho kisiwepo tufanye hivi. Lakini vitu vidogo vidogo hivi vinaondoa heshima yetu.
Na siku zote Kazumari, ukitaka kujua udhaifu wa mtu angalia kwenye details tu.
Yeah.
Eh.
Unajua siri iko kwenye details.
Unajua tu. Yeah.
Eh.
Ndio hicho nilichokwambia. Siku zote vitu vidogo vidogo ndio vikubwa.